Kitu kipo hapo jikoni.
Kwanza nianze na mchicha, maana mchicha wenyewe unaonekana mgumu, unaweza kuchambua. Shogangu, mbona unachukua mboga tofauti tofauti?
Oh, mahouse wewe. Mambo vipi?
Safi.
Vipi, mbona kama umenyongea nyongea, unaumwa?
Hapana.
Uko sawa kabisa. Sawa. Kwa hiyo hujui kama mimi nimerudi au? Au hujaniona? Ina maana hujui kama mimi nikirudi nahitaji kuoga.
Kwani huko nako bebaga ndoo za maji, hawakuwekeagi maji?
Mnapobebaga maji.
Kwa hiyo hunielewi ninachokiongea.
Kwa mimi ni mchota maji sasa hivi. Hebu acha maneno yako bwana. Kwa hiyo wewe unaambiwa maneno ya ovyo ovyo na wewe unayashika. Ndio nini sasa?
Wewe una uhakika gani kama ni maneno ya watu? Yaani maji ukabebe kwingine, mimi ndio nije nikutengee maji ya kuoga.
Hebu acha bana mambo yako. Alafu tuheshimiane. Umenielewa?
Kwa hiyo hujafanya.
Wewe kama
Hujafanya.
sasa maswali gani hayo unaniuliza?
Na kuuliza ndoo za maji hujabeba?
Huyu ameniona nini? Ila hapana. Au kuna mtu amemletea maneno. Ila ni nani? Au huenda anacheza na akili yangu. Anataka nijikamatishe. Ila hatonipata.
Hujabeba ndoo ya maji?
Sikia nikwambie, kama hutaki kwenda kuniwekea maji, hata mimi mwenyewe naweza kwenda kuweka.
Sawa, itakuwa vizuri.
Mm. Sawa. Mimi natoka. Baby.
Simu zangu upokei, meseji zangu ujibu, una shida gani?
Sorry baby. Unajua ninapokuwa nyumbani kidogo nakuwa siko huru kupokea simu. Kwa hiyo naomba usinichukulie vibaya.
Nikuulize kitu?
Sawa, niulize.
Kati ya mimi na mke wako, nani unampenda zaidi? Nijibu.
Na kwa nini unaniuliza swali gumu?
Nimekuuliza, utakuwa unijibu.
Naomba unisikilize na. Wewe na mke wangu kila mmoja ana nafasi yake, na siwezi kukwambia nakupenda sana wewe kuliko mke wangu. Utamdharau, na mimi ni kitu ambacho sihitaji kitokee. Kwa hiyo usichukulie kama mimi sikupendi kutokupokea simu zako. Nalinda penzi letu. Kwa hiyo nataka utambue tu mimi nakupenda.
Nitajuaje kama unanipenda?
Oh. Okay, hebu niambie basi wewe nifanye kitu gani ambacho kitakufanya wewe uamini kwa mimi nakupenda?
Nataka nikikupigia simu zangu upokee kwa wakati. Nikikutumia meseji zangu unijibu kwa wakati. Hicho tu.
Oh, hilo tu. Sawa, nitajitahidi iwe hivyo. Ila nikuombe kitu kimoja.
Kitu gani?
Unielewe wakati ambao nitamisi kupokea simu yako, kwa sababu huenda wakati huo aidha nikawa niko na kazi au tena nikawa niko nyumbani nikashindwa kupokea simu yako kwa wakati, lakini nitajitahidi nisikukwaze, nipokee simu yako kwa wakati.
Kweli?
Yeah.
Nimefurahi.
Kweli.
Kwa hiyo hapo nimefurahi.
Basi sasa nikwambie kitu. Kesho mida ya saa 1 nitakupigia simu ili kuna mahali nikupeleke kwa sababu nimefurahisha.
Wow.
Kuna changamoto kidogo. Maana shemeji yako kule kachukia, yani kanichukia, kuna jambo amelitambua na sijui amejuaje.
Jambo gani?
Si unajua yule shemeji yako yule na
Yeah.
kajua sasa, tena mbaya zaidi kafahamu kwamba juzi mimi nilienda kumsaidia kubeba ndoo ya maji. Sasa najiuliza amejuaje?
Sasa amejuaje sasa?
Yaani mimi mwenyewe najiuliza kwamba
Au kipindi ulimbebea kuna watu labda walikuona au tuseme walimuona huyo labda uliombebea ndio akamfikishia taarifa.
Kweli ilikuwa ni sehemu nilipobeba ni hadharani, lakini haikuwa kwamba kuna watu wengi hivyo. Na pia ukiacha kuwa watu wengi, access ya mtu ambayo anaweza akatoka pale akamfahamu mke wangu akamfikishia taarifa ndo sikuipata. Yani sikufikiria kama kuna mtu ambaye anaweza akatoka akaweza kufikisha hizo taarifa kwamba mimi nimefika pale nikafanya moja mbili tatu na hivi.
Uone isije.
Najaribu kuhisi kwamba labda ni yule mchepuko wako yule, nani yule ex wako yule.
Sidhani. Na kwa nini umhisi?
Ah, tatizo bwana yule shemeji yangu naye ana mdomo, maana akajua kamdomo kake. Japo umeachana naye lakini bado yuko pamoja na wife mpaka sasa hivi, bado ni marafiki.
Unajua nini? Alishaolewa na hivi ninavyokuambia, juzi juzi tu ametoka kuondoka na mume wake.
Serious?
Inamaanisha amesafiri. Amesafiri.
Ndo unaniambia hiyo. Sasa anyway, basi
Ila mwanangu inabidi upunguze na wewe. Na umekuwa mtu amejeledi, unachapa unawatandika kweli.
kwa Ah,
Hapa anaisema wenyewe yani.
Angalia sasa unaleta noma mzee.
Sasa umezidi leo, umekuwa na madeni kibao.
Nasema nikwambie kitu. Ukweli nami namuelewa. Ila naweza nikasema mambo mengine hayo, unajua kuna muda unaweza ukafanya vitu afu mwenyewe ukajifikiria ukaona ya nini haya, lakini sasa kwa na naweza nikatulia kidogo.
Inabidi upunguze ndugu yangu.
Ah,
Unaweza ukaleta fujo na mkeo, si unajua tena.
ni kweli hapo wenyewe fujo yenyewe hapa ninapokuambia ipo. Ila sasa nitajua jinsi gani ya kuisolve. Shughuli kadhaa ni kwako nimezama, my baby umeniteka yu, umeniteka, umeniteka yu, natulizana. Sio hivi jamani. Sasa unacheka nini? Kwa hiyo mimi kukusaidia ni unanicheka wewe?
Acha uongo. Wewe useme tu kwamba una jambo lako hapo.
Sasa jambo gani?
Kwa taarifa yako sasa. Kama unafanya usafi ili nikusamehe, sitokusamehe.
Mke wangu sehemu chafu hivi nikaona nikusaidie.
Unasaidia tu.
Eh.
Umeanza lini mimi kunisaidia? Mbona makubwa?
Lakini una sababu. Kwa hiyo mimi kukusaidia. Yaani unanicheka. Kwa hiyo wewe hili vumbi ulioni hapo? Eh? Mami najua sasa hivi wewe kazi ngumu huziwezi.
Yaani
Eh? Nakusaidia mke wangu. Bado pia unanicheka kweli?
tatizo sijakuzoea hivyo.
Ndio leo nimeanza sasa.
Maana hayo maisha nilishayasahau kitambo sana.
Basi ndio nimeanza sasa. Nitakuwa nafanya kila siku.
Acha uongo. Ni kwa sababu tu una jambo lako, lakini huna lolote.
Sasa ni jambo gani? Wewe mke wangu wewe naye bana. Kunywa katabia mimi na hela. Kula nyama choma mimi na dola. Wanangu wa kale, wanangu wa kale. Wanangu wa starehe, wanangu.
Oh, wow.
Oh, umefurahi mwenyewe.
Kwa hiyo ina maana kitaulo hujakiona mpaka uchukue kangara.
Ah, si unajua mke wangu masuala ya vitaulo sijui na nini, mambo ya wanawake hayo. Mimi nimekuta hii kwa sababu ushaivaa hii imechafuka, nikaona niitumie.
Sawa, ila kwa sababu mwenyewe sasa hivi umeamua kunisaidia kazi za humu ndani, na imani hata kufua utanifulia.
Haya.
Nikwambie kitu. Mke wangu, leo naona kama una furaha sana. Kuna kitu nahitaji. Pita hapo ukae kwanza. Pita hapo ukae tuongee.
Kitu gani?
Wewe njoo sasa. Njoo bwana. Njoo. Kuna issue nataka nikuelekeze bwana, njoo.
Kitu gani bwana?
Njoo. Huyu. Maba yote haya jiongeze mama.
Hebu nipishe mimi bwana. Ah, sitaki.
Yaani mama wewe.
Mahaba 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 gani?
Hana hata zuri jamani. Wala hata mimi nikufanyie. Nakusaidia mke wangu. Sitaki uteseke. Unaona sasa? Nisubiri hapo, kuna issue nikuelezee. Nikuelekeze vizuri. Nikuelekeze vizuri vizuri vizuri. Maana hapa leo ndo nimeamua nataka yani nifanye usafi mimi kuanzia leo. Si unanielewa? Umesikia sasa mke wangu? Mimi kuna kitu nataka tuongee. Sasa mbona unaniangalia hivi?
Najua tu unataka unidanganye.
Hamna, mimi nakwambia ukweli, siwezi kukudanganya haki ya Mungu tena. Kweli tena, yaani siwezi kukudanganya. Hapa hapa
Kwa unaletea mimi utani.
basi. Basi mke wangu, ngoja nikwambie sasa. Iko hivi. Unajua jana nimeshindwa mimi kukuambia ukweli kwa sababu ya ile hali yako ulipokuwa nayo. Kwa sababu ulikuwa umepaniki sana. Kwa hiyo mimi nikashindwa sasa kukueleza ukweli. Kweli tena. Ukweli uko hivi. Hizo story ambazo sijui umeeletewa na nani, sijui ni umbea gani kwamba mimi nimebeba ndoo ya maji, ni kweli nimebeba. Lakini niliyembebea mimi ni shemeji yangu, demu wake Saidi, japo ni ex wake, sasa hivi wameshaachana, ila hawakuachana kwa ubaya na wao wenyewe wanasalimiana. Njia ya kwenda kazini ni karibu na nyumbani kwake yeye, sawa. Kwa hiyo nilipopita pale nikamkuta yuko bombani, bomba la jirani, maana njia hii hapa, bomba hili hapa. Mimi akaniona, mimi kwanza sikumuona, akaniita. Shem, shem, mambo vipi hapo za siku hivyo. Shem bwana, naomba unisaidie ndoo yangu hiyo hapo, maana nimechoka mwenzio. Anaonekana alikuwa anasombelea maji. Mimi bila hiana nikamsaidia. Sasa katika kumsaidia ndio naja kushangaa huku eti nakuta taarifa sijui nani kakuletea, eti mimi nimebeba maji, sijui nabebea watu, sijui.
Kwa hiyo
Nikaamini kweli dunia ina watu.
kwa hiyo mwenyewe jana ulivyotoka huko kama ukayapange jinsi ya kunidanganya. Leo kaamua unidanganye.
Hamna mimi. Mke wangu, hata ukitaka tumuite wala hata sija kudanganya.
Si unanijua kitu changu
Ya mimi nakujua.
au umenisahau?
Nakujua. Niamini mimi. Sawa. Hakuna chochote kinachoendelea. Mimi nimemsaidia tu shemeji yangu. Sema tu kwa sababu ya jana ulikuwa na jazba na nini, mahasira tele, alafu na mimi mwenyewe nilichoka, kwa mambo yakawa vile. Na wewe unajua mimi mwenyewe pia nina hasira za karibu. Kwa kwenda huko kuondoka ile sio kama labda nimeenda nini. Kama tu nilikuwa na jazba langu, nikaenda kwa rafiki yangu Side, tukapiga piga stori zetu na nini, mida ya saa 3 tunaachana, mimi narudi zangu nyumbani.
Unajua mume wangu anakuambia kitu. Wewe una kiburi sana na dharau.
Mimi
Ndio, ndio maana hatuendi sawa. Kwa sababu kama jana ulivyokuja vile, ukaona kabisa tumekosana, hata kama nilikuwa nimekasirika. Lakini kwa kiburi chako ukaingia ndani ukaoga, ukatoka zako. Sijui mimi umerudi saa ngapi, sijui ulienda wapi kukutana na nani. Hivi tuchukulie kama mimi sasa ndo wewe. Wewe sasa ndo mimi sasa. Uvae viatu vyangu. Alafu leo nakwambia hivyo, wewe ungenielewa?
Ni kweli mke wangu, lakini niamini mimi ninavyokuambia, hata kama ningekuwa mimi ningejisikia vibaya, ila kwa sababu ya jinsi situation ilivyokuwa ndio maana ikatokea vile. Tumlaani shetani, mambo mengine yaendelee, au vipi mama mtu? Wewe unajua mke wangu, mimi wewe nakupenda, na ndio maana nikakwambia kuanzia sasa hivi nitakuwa nafanya usafi mwenyewe. Ikiwezekana hata breakfast nitakuwa naandaa mwenyewe, kila kitu fresh. Niamini mimi bwana. Au vipi mama mtu? Cheka basi.
Eh bana, mimi sitaki bwana.
Sasa utaki nini sasa?
Mimi sitaki kudanganywa.
Mimi nakwambia ukweli sana, kudanganya nini bwana mama mtu? Siwe hivyo bwana. Sawa.
Mimi sitaki. Mimi unanipanga kabisa mimi sina.
Sasa utaki hamna.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't.
Mbona sema jamani? Unaongea naye jamani.
Unasemaje?
Mbona hujakoma?
Yaani wewe kutumatuma.
Sasa wakutuma jamani, mimi nimekutuma mara ngapi? Ina maana unaleta
Yaani wewe ukiona tu nimetulia hapa, yaani mradi tu.
utaki.
Anaenda. Unajua mzee
Nakutumia meseji zangu unijibu. Kwa hiyo unakuja au hauji? Halo?